Huyu hapa Roma ndio ambaye alikuwa kocha wa timu Rostam. Tutaongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na mechi ambayo imefanyika, alafu tutafunga jumla jumla DAR Live tarehe 31. Habari yako Roma?
Kama kawa dadangu, niambie.
Poa, unajisikiaje?
Mimi na furaha na amani, niko poa kabisa, na pengine leo ndo mmoja ya siku yangu bora kabisa, sababu toka asubuhi kila ninachokifanya naona kinafanikiwa. Japokuwa nimepoteza mchezo wa leo, lakini mimi ni mtu mwenye furaha hata ninapopoteza.
Nini sababu ya kupoteza kwenye mechi hii ya leo?
Timu yangu nzuri, yani sijipi mashavu, najisifu timu yangu nzuri sana, na kwa haraka haraka nitahitaji mechi kama tatu. Hii ya kwanza tupate kama mbili nyingine na hawa hawa, na mimi nitajitahidi lazima nije kurudiana nao siku yote, lakini si katika kiwanja hiki. Changamoto ni kwamba uwanja huu wenyewe ameuzoea, anafanya mazoezi asubuhi, mchana, usiku. Kila siku, namaanisha asubuhi, mchana, jioni. Uwanja una mchanga sana, kitu ambacho kiliwapa shida wachezaji wangu. Wamekuja kuchanganya kipindi cha pili mwishoni, kama ukiona mashambulizi mengi yalikuwa kipindi cha pili. Inamaanisha ni kwamba mpira ungekuwa una zaidi ya dakika 90, pengine matokeo yangekuwa tofauti. Walikuwa washaanza kuuzoea uwanja. Kipindi cha kwanza kilikuwa kinawapa tabu. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo, lakini na ma striker wazuri na mabeki wazuri ndio maana tumefungwa goli moja tu, lakini it's all good. Hata timu pinzani pia nayo ilikuwa nzuri.
Umeonaje kiwango cha Stamina?
Stamina, he's good. Yuko vizuri, yuko vizuri. Na tofauti ya Stamina ni kwamba ukimwangalia external appearance yake, unaweza ukamwona mwana fulani kitambi, hawezi kukimbia, umejua ile kwamba dakika 0 ulimi nje, lakini kafanya poa sana. Yani Moko tu ndo ametutolea mpira nje. Lakini Stamina kikweli kwangu mimi nampongeza. Kacheza game nzuri na ana sauti kwenye timu, anaweza kupanga timu yake vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa timu Rostam afu tufunge jumla jumla.
Timu Rostam mimi lazima niwatafutie mechi nyingine za wachezaji wengine kwa sababu timu yangu ina kipaji na nitataka, unajua ni guys kutoka mtaani, yani unajua wale ni washikaji kutoka street, sio kama ni watu fulani maarufu au wanacheza timu kubwa. Kwa hiyo au kikubwa nitakacho kufanya ni kwamba tuwatafutie mechi nyingi za majaribio, na mimi nitatumia jina langu pamoja na Stamina kuwanadi, kuwatangaza. Pengine maisha yao ya muziki, kwa sababu ana vipaji, anaweza akapitia kupitia nguvu zetu na struggle zetu sisi, pengine baada ya muda wanaweza kuja kuchezea timu kubwa, sababu hata hizo timu kubwa tuna marafiki, tuna viongozi wa hizo timu wanatufahamu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kama Tanzania, tuna support michezo, tunapenda michezo, tuokote vipaji kutoka mtaani, tuviweke katika public ili raia wawaone, finally na watu waweze kutengeneza maisha yao. So naahidi katika hilo, na Mungu akituongoza pengine itakuwa ni njia yao ya mafanikio kwenye soka.
Ongea na mashabiki wa Roma, Stamina pamoja na Maua Sama katika show ya kufunga jumla jumla.
Kuelekea 31st of December, mkesha mwaka mpya. Unajua wakati tunakuja Mbagala tulipata mialiko mingi sana. Tumealikwa na watu mbalimbali ikiwemo hata hii timu kwamba washikaji mnakuja huku kutuletea show, msishie tu kwenye show, njooni tucheze mechi. Kuna viongozi wengi wa serikali huku Mbagala wametualika kwenye ofisi zao. Shule zimefungwa lakini kuna madarasa ambayo still anaenda shule. Tumepata mialiko kwenda mashuleni, Maua aende akatoe hata mafundisho kwa wanafunzi wenzake. Si ni waumini wa kidini ya Kikristo, mimi Mkatoliki, Stamina Mkatoliki. Tumepata mwaliko wa kiongozi wa dini kutualika Jumapili tuje kusali huku Mbagala. Kwa hiyo hiyo unaona ni jinsi gani jamaa Mbagala wanatupenda, na kwa sababu mziki wetu unawagusa sana, mziki wetu unawagusa watu wa kima cha chini, na ndio wauni wetu wengi wako huku, na ndio maana mara kwa mara tunakujaga Mbagala. So kwa support wanaotupa sisi tunawaahidi kuwapa show moja kubwa sana kuanzia hiyo kote Tanzania mpaka Zimbabwe. Roma atakuja kuwatoa watu wa Mbagala Tanzania kuwapeleka Zimbabwe. Rostam akitua Mbagala ujue ni msiba, kwa hiyo parapanda Italia, ila pia ni harusi, kwa hiyo Mwajuma ataolewa na watu wote wa Mbagala wataiokota katika mkesha wa mwaka mpya tarehe 31 mwezi wa 12, na maanisha siku ya Jumatatu. Watu waje kwa wingi waweze kutusupport na sisi tutaonyesha love na tutawapa bonge moja la show. Kwa hiyo tuje pamoja tufunge jumla jumla.
Asante.
Haya, poa pamoja.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.